Yes, kupitia peji ya mwana mitandao Mange Kimambi, dada wa taifa ambaye amekuwa akizungumzia vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vinatokea ama kutrendi huko mitandaoni, na amekuwa akitoa connection mbalimbali. Mange Kimambi bwana, kupitia Insta story yake ama Instagram account yake ameweza kudondosha ujumbe mrefu mara baada ya kuonekana zile clips video za moja kati ya couple ambayo imekuwa ikitrendi huko mtandaoni ambao wanajulikana kwa jina la One Soul, ambapo ameweza kuzungumza kama ambavyo unaona katika video hapo, na kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na ukweli ama uhalisia wa video hiyo ambao imekuwa ikitrend huko mitandaoni, ikimuonyesha huyo dada ambaye alikuwa anamlalamikia mume wake kwamba viatu vingine ambavyo ataweza kumnunulia basi visiwe wazi mbele kwa sababu yeye ana vidole kama chanuo. Mange Kimambi ameweza kuliingilia kati swala hilo na kuandika ujumbe huu hapa ambao nimeamua kuja kukuletea leo mtazamaji wangu pendwa kabisa wa Bongo Perfect Bongo TV. So nikinukuu kwa kile ambacho Mange Kimambi amekizungumza, amesema kwamba nimeona wanaume wengi wameipenda hii video wakiwa wanasema hii ndio jinsi ya mwanamke kuongea na mume wake kwa kudeka, upole na unyenyekevu. So akaendelea kwa kusema kwamba kaka zangu, hivi mmeisikiliza vizuri hii video? Hivi mmesikia kwamba huyu mtoto sijui msichana mpaka viatu ananunuliwa na mumewe? Huyu binti mume wake hata kama sio tajiri au hana pesa kivile, ila anamhudumia kila kitu kiasi kwamba binti hajui hata kwenda kujinunulia viatu. Kwa video hii tu unaona mume wake ni provider wa 100% kwa familia yake. Yaani hata kama hana hela nyingi, ila ni kidume anayejua kuhudumia mke. Sasa ni hivi, hakuna mwanamke duniani ambaye anahudumiwa hivi na mume wake na asiwe na kauli nzuri ya upole so sweet kama ya huyu binti. Yaani hata mwanamke awe nunda vipi, akipata mwanaume wa kumnunulia mpaka sendo za kupeleka vidole mbele kama chanuo, anakuwa mpole mwenyewe, sauti inalegea kwa mumewe kama hivi. Tatizo lenu wanaume wengi siku hizi hamtaki kuhudumia wake zenu, mnataka sisi ndo tuwahudumie, au mnataka 50-50 mpaka kodi tugawane. Sasa kama unataka 50-50 kwenye huduma, ujue kuwa mpaka kwenye kauli tutawapa 50-50. Unavyoniongelesha ndo ninavyokuongelesha, nikiwa na kuhudumia ndo kabisa, hata ukipumua kwa nguvu na kugombeza tena. Ukitaka nikutukanie mpaka mama yako niulize kwa nini nimechelewa kurudi nyumbani. Unihudumii kwa chochote, then unaniuliza nilikuwa wapi. Nyau ni wewe, nilikuwa natafuta hela kwa wanaume wenzio ili tule. Usio bwana. Ili tule humu ndani na kodi nilipe. Zamani mama zetu walikuwa na kauli za upole kama hizi kwa baba zetu, walikuwa very submissive. You know why? Zamani kwanza wanaume walikuwa hawaoi wanawake wenye ajira, au kama ana ajira anamwachisha, anamhudumia 100%. Mama zetu walikuwa hawajui kuhangaika kutafuta pesa, baba zetu walikuwa wanahudumia, ndo maana mama zetu walikuwa na adabu kwa baba zetu. Sasa siku hizi wanaume wanataka kuoa wenye hela zao au wenye ajira zao ili asihudumie, alafu anataka kulegezewa sauti hivi. Pumbavu ni wewe siku hizi. Wanawake tunapambana juani kutafuta hela kama madume. Hiyo mudi ya kumrembulia na kumnyenyekea mwanaume tunaitoa wapi? Kumdekea, kumnyenyekea au kumheshimu mwanaume ambaye hakudumii ni ngumu mno, yani almost impossible. Maneno ya dada wa taifa Mange Kimambi kuhusiana na clip hiyo ambayo imekuwa ikisambaa huko mitandaoni kuhusiana na hii couple ambayo inakwenda kwa jina la One Soul. Vile ambavyo kale kabinti kalivyokuwa kanadeka kwa mume wake kuhusiana na vile ambavyo amekuwa akilalamika juu ya kununuliwa sendo ambazo yeye mwenyewe anasema zinamfanya vidole vyake vitokeze mbele na kuonekana ni kama chanuo, kwa sababu yeye anasema vidole vyake vimekaa kama chanuo kwa mbele. Kwa hivyo amekuwa akideka ama akilalamika kwa mwanaume wake huyo kwamba wakati mwingine atakapoenda kumnunulia viatu basi angalia ambavyo kwa mbele vina sehemu ya kuwekea vidole, yani visiwe vimeachia, visiwe viko wazi kwa mbele. So ile klipu ilionekana watu wengi kuipenda na kumpenda yule mdada kutokana na vile ambavyo amekuwa akiongea kwa upole na mume wake, na kutokana na vile ambavyo ameonekana kudeka na mume wake, vile ambavyo wanaonekana kumhudumia vizuri na wamekuwa wakiishi vizuri kutokana na vile ambavyo ile video. Sasa maneno yakawa ni mengi sana, kila mmoja akawa amezungumza la kwake kuhusiana na ile video ambayo imekuwa ikisambaa huko mitandaoni, Instagram pamoja na TikTok, kila mmoja akiwa anatamani kuwa ndani ya kapo ya design ile ambayo yule mdada ametuonesha na yule jamaa. So kila mmoja akawa amezungumza vitu vyake, lakini hayo ndio maoni ya dada wa taifa Mange Kimambi kuhusiana na hiki ambacho nimeamua kukuletea leo hapa mdau wangu wa Perfect Bongo TV, ili na uweze kuenjoy na uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea huko duniani, huko mitandaoni. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki? Je, alichokizungumza Mange Kimambi ni sahihi kwamba wanaume wa siku hizi wanapenda kulelewa, wanapenda kuhudumiwa? Kina ukweli kiasi gani? Drop your comment kwenye comment section kisha uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hili sakata. Lakini pia kuhusu swala la 50-50 pia unafikiri lina umuhimu kwa kiasi gani, ama ni vile tu 50-50 hautakiwi kuwa katika kila nyanja, yani katika swala la pesa zisiwepo 50-50 na mambo mengine yaendelee, ama una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki? Mambo ni mengi sana ya kuzungumza kuhusiana na hii clip ambayo huyu dada ameonekana akizungumza kwa upole na unyenyekevu kwa mume wake ambaye anaonekana ndiye ambaye amekuwa akimnunulia viatu na vitu vingine vilivyokuwa vingi kiasi ambacho mume wake ndiye anajua hata saizi ya namba ya mguu wake. Kuna comment moja niliona kwamba kuna wanaume hawajui hata namba ya size ya wake zao, yani wanaishi tu, yani kila kitu anamaliza wewe mwanamke, yani yeye mwenyewe anamaliza mwaka hajawahi kumnunulia hata viatu mwanamke wake. So mambo ni mengi sana. Drop your comment kupitia comment section kisha uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana hiki na utakuwa umetisha zaidi. Hii ni Perfect Bongo TV, mwambie mwenzio kwamba hii ndio sehemu pekee ambayo unaweza kujipatia mastori yote makali ambayo huwezi pata sehemu nyingine yoyote. Yote kwa yote, usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare ili uendelee kuwa wa kwanza kuendelea kupata habari zetu, matukio mbalimbali, exclusively interview na mastaa na watu maarufu na sehemu na vitu vingi sana ambavyo huwezi kuvipata sehemu nyingine yoyote ila tu ni ndani ya Perfect Bongo TV. Endelea kuwa karibu na sisi, endelea kutuchagua na endelea kupata chakula kizuri cha story nyingi za burudani na za kijamii pia.